Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, karibu. Tuko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel. Yeye anakwenda kutujuza yale ya kimichezo ambayo yamejiri huko duniani. Bana Lugano, kaka vipi?
Safi, inakuwaje?
Upo poa kabisa?
Mungu ni mwema.
Familia inasemaje?
Familia inafurahia tu. Mungu ni mwema, joto jingi lakini maisha yanaendelea.
Au sio? Sawa, tuanzie hapo bwana. Tumeona Young Africans sasa hivi wakifika KMC pale mtu anakula 6 5 wanaondoka sawa, lakini kuna baadhi ya viwanja kama vinakuwa vigumu kidogo. Dhidi ya JKT Tanzania walishindwa hata kufunga goli moja jana, dhidi ya KMC wenyewe wakiwa nyumbani wameondoka kushinda goli 6. Yanga walifeli wapi awali na sasa hivi wanafaulu sehemu gani? Ama ni ujio wa kocha mpya?
Of course ujio wa kocha mpya inaweza kuwa ni changamoto kwa ule mchezo, ndio ulikuwa mchezo kwa kwanza, lakini kwa kitu ambacho ninakifahamu
Ndio.
kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye upande wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuna baadhi ambavyo vilizuiliwa kuto kufanyika.
Vitu gani tena hivi?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo havikufanyika kwa taarifa ambazo nimezipata. Yanga hawakufanya kama ambavyo wanafanya kwenye viwanja vingine. Yaani kwenda kulinda uwanja pale ni jeshini.
Ndio.
Nasikia watu walizuia hiyo mianya kwenda kulinda. Bila shaka ulisikia hata kwa maana ya KMC. Baadaye zikaanza kutoka picha, kuna watu walikamatwa na mabegi si nini, wanaingia uwanjani kwenda kufanya vitu vya ovyo ovyo. Umeelewa? Kwa hiyo hayo mambo pia yanaweza kama amechangia kwa namna moja ama nyingine. Mimi sitaki kuiamini sana, lakini naamini yapo. Maadamu kama unajua Mungu yupo, basi hata shetani yupo. Kwa hiyo mambo ya kishirikina shirikina sometime mambo haya yanasababishaga hizi timu pia yani kama unaambiwa uwanja wa Jenerali Isamuhyo ulilindwa, maana hakuna mtu aliyeingia.
Kuamini kwamba ndio.
KMC unaambiwa kuna watu walishikwa na mabegi. Sasa kushikwa na mabegi unajiuliza ina maana waliwashika sini ilikuwa ndani ya uwanja? Sasa si wamefanikisha lengo.
Kwamba washaingia ndani.
Ashawini tayari. Mimi nilicheka sasa hii si ndani. Maana mzigo si umeshafika.
Ndio kila kitu tayari.
Kwani walikuambia kwamba begi litafanya nini? Labda likigusa tu ardhi ya uwanja basi shamaliza, basi shaisha.
Hawakusema. Likishaingia ndani basi.
Yeah. Lakini tuache utani. Yanga ni moja kati ya timu bora sana.
Ndio.
Ni timu ambayo ukiona imeingia uwanjani, sawa eh? Kwanza unajiandaa wataenda kufanya kitu gani. Ni labda wasio na mchezo mzuri siku hiyo.
Hakika.
Mimi nilishawahi kuzungumza kipindi cha nyuma nikasema Yanga itakuja kufungwa si kwa sababu kwamba haina ubora, itakuja kuotewa. Umeelewa? Kwa mpaka hata mechi zilizobakia Yanga itakuja kufungwa lakini itaotewa, sio kwamba Yanga itakuwa haina ubora.
Haina ubora.
Yanga ni moja kati ya timu ni bora sana. Ukiangalia kiwanjani wale ambao kwenye pichi, angalia watu ambao kwenye benchi.
Ndio.
Maana kikosi kipana kinatafsiriwa. Mtu ambaye unamwona yuko ndani bado unatamani au nimtoe yule wa ndani aingie huyu.
Huyu.
Yaani unakuwa na option nyingi sana. Sasa kwa Yanga kila idara wako vizuri. Angalia mfano mbavu ya kulia Israel Patrick Mwenda mpaka anafunga ile goli, sawa eh?
Mwenda. Ya.
Lakini nje yupo nani? Yupo Kibwana Shomari na yupo nani mwingine?
Bwana Shomari.
Kwasi yupo.
Kwasi ya Watola.
Yeah. Ukiangalia mbavu ya kushoto Boka yupo.
Boka yupo. Kibabage.
Kibabage yupo. Twende katikati pale. Katikati ndo nina mashaka kidogo kwa sababu ya hawana kikosi kipana cha upande wa backline. Ndio sehemu hiyo tu. Lakini Yanga nenda kwa upande wa viungo.
Washambuliaji.
Yeah, kwa sababu beki ukizungumzia ni Dickson Job, ukimzungumzia Mwamnyeto na Baka.
Ibra Baka.
Akiumia mmoja kati ya Baka na Dickson, manake anaingia Mwamnyeto.
Jobu.
Mwamnyeto hawana imani naye sana watu. Na mimi nasema ni bonge la beki. Sema sijui watu wanaogopa kitu gani. Ubora kina Baka na Job pengine nafikiri Mwamnyeto, lakini ukitafuta mabeki wengine kwenye timu zingine hakuna anayemfikia Mwamnyeto.
Ndio.
Umeelewa?
Mabeki wazawa tena.
Sasa njoo katikati. Viungo wa chini unakutana na nani?
Na Khalid Aucho.
Khalid Aucho, kina yani ni wengi, kina Mudathir yani ukienda juu yani wamejaa.
Steve Mbula, wote Mudathir. Wamejaa.
Yani tuzungumzie ni kwamba Yanga imejaa. Kwa hiyo napozungumzia kwamba Yanga ni timu tishio, ni timu kubwa, ni timu ambayo imesheni kila sehemu. Timu zingine zinaweza kuiotea. Lakini ukizungumzia kwenye game ya KMC, mimi nilizungumza miongoni mwa mechi ambazo watu wataenda kuzitazama kwa ubora kabisa ni ile mechi.
Yes, jana. Kwa nini?
Cha kwanza ni namna ambavyo KMC wanacheza. Mimi nikasema itakuwa na magoli mengi sana ile mechi. Itakuwa na magoli mengi sana.
Na magoli mengi.
Na ni kwa sababu ya mfumo wa KMC jinsi ambavyo wanacheza.
KMC wanakutamanisha kawafunge.
KMC hao
Wanajiachia sana. Yaani mpira wao hawakai, yani wanakutufurahisha sisi ambao tunatazama, lakini huku wenyewe wao kama mshumaa.
wanaumia.
Sawa, wanakumlikia alafu wao wanateketea.
KMC kama nini?
Kama mshumaa. Wanakufurahisha huku wao wanateketea.
Wanateketea.
Mechi ambayo walicheza na Singida Black Stars, KMC walicheza mchezo ule ule. Pasi nyingi, kushambulia, sio watu wa kukaa low block, wa kuzuia.
Oh yes, wazuie.
Hawakai sana kule, wao wanaenda kushambulia, wanatafuta nafasi si nini, lakini quality ndio ambayo imewahukumu KMC. Quality. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Yanga na KMC ni mbali kabisa, yani ni mbali kabisa. Pengine unaweza kulaumu kwamba mbona uliwafunga Singida, si ndio? Goli moja.
Ndio.
Kwa nini hata Yanga usifunga hata goli moja tu ukapunguza ile gap, mbona wapigwa nyingi? Lakini ukifahamu jinsi ambavyo ilivyo Singida, jinsi ilivyosajili, na ukija kuiangalia na KMC, nao ni mbingu na ardhi.
Na KMC.
Singida amesajili sana. Kwa nao KMC waliotea Singida, sio kwa ubora wao na kuotea kwao, kwa sababu hata ile Singida hawana kocha kwa sasa hivi, wana makocha wale ambao wana kaimu.
Singida. Sio kwamba kwa ubora wao.
Kwa hiyo nao walikuwa ndo wanaanza wanatafuta rhythm ya wachezaji wapya. Kwa hiyo kulikuwa na vitu pengine havikukaa sawa, lakini ukiangalia game Yanga wanaanza tu, walikuwa na hasira ya kutoka kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu kule hawakupata matokeo, mashabiki walipiga kelele sana na yani taarifa ambayo iko inatoka ni kama wamepoteza ubingwa.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwa sababu ukimwangalia Simba tayari yuko juu kwa pointi. Kama angeshinda mechi zake zote manake Yanga angekuwa fresh pamoja na ile mechi.
Ipo juu.
Lakini ile kusuruhu tu ikawapa shida. Sasa inaonekana walichoamua kukifanya ni kwenda na nyundo kwenda kuua mende.
Young Africa.
Wakaenda na nguvu zote kwenda kumpasua KMC.
KMC.
Wamefanikiwa kumpasua KMC goli 5. Mimi ukiniambia wa kuwapa credit ni KMC.
Kwa nini?
KMC, hebu angalia majina ya KMC hata timu. Yaani majina sio ya wachezaji wale ambao nasema yani wanakuogofya. Hakuna mchezaji.
Hapo.
Chilunda peke yake labda unaweza kumzungumzia ambaye angalau alitoka Simba
Akaenda KMC.
akaenda KMC, si ndio? Lakini angalia wengine kama kina Paul Oscar, yeye ndo mshambuliaji wa mwisho. Sikumbuki kama kuna touch yoyote bora ambao alitouch na kwenda kushambulia, sikumbuki. Ila nakumbuka tu mapambano ya katikati ya uwanja, kila mmoja aliweza kupambana na mabeki, kina Masudi Msonga kwenye upande wake wa kushoto acheza vizuri, kulia dogo kutoka Zanzibar Ranso naye tuliona akicheza vizuri, katikati mkongwe pale Juma Shemvuni naye alicheza kwa nafasi yake, lakini njoo kwenye quality ya Yanga.
Lance.
Sawa, quality ya Yanga yani iko mbali sana na KMC.
Na hiyo ndio imewaadhibu jana.
Imewadhibu, na mimi ninachokifurahia wao waliamua kuwa kama mshumaa na walijua tukikaa nyuma tutafungwa, yani ile unataka utafungwa, usipotaka utafungwa.
Sio kwamba kuna namna fulani hivi Young Africans wanashindwaga sana kuzifungua zile timu ambazo zipo kwenye low block.
Yes, of course wanashindwa. Ni unajua unapokuwa uko low block, maana yake idadi kubwa ya wachezaji yani wanakuwa wanasema mko loaded eneo moja, mko wengi. Kwa zile pasi kwenda kuingia kwenye box ufunge inakuwa ni changamoto.
Ni changamoto.
Na hiyo nishai kuzungumza kwamba Yanga hata kwa Simba pia timu ambazo zinakaa nyuma, kwa sababu kariba ya ligi yetu wao ndo majiant. Lazima timu ambazo tutakutana nazo ni timu ambazo zinakaa nyuma. Kwa kazi kubwa ya makocha wa timu hizi lazima wakafanyie kazi kuzuia.
Kuzuia kwanza.
Lakini hata hizi kocha hizi timu ndogo, yani ubora wao waanze kujua kwamba sisi tutakuwa tunakaa nyuma. Kazi kubwa ambayo wao wanataka kuifanya ni kutafuta counter attack. Yani unapocheza na timu kubwa watafute matukio sahihi ya kwenda kushambulia.
Ndio.
Umeelewa? Mfano Yanga au Simba ilikuwa anacheza na Tanzania Prison.
Yes.
Tanzania Prison walitakiwa kujua kwamba sisi tutakuwa chini, lakini lazima tuwe na strategic nzuri ya pale ambapo Simba anapoteza mpira, papo pale ambapo counter press inapofanyika, wao wanatumia action gani kwenda kushambulia. Umeelewa?
Ndio.
Maana unapopoteza faida ya sasa, watu wanapokuja kushambulia wanaacha magepo mengi sana, nafasi zile space zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni rahisi sana unapochukua mpira unaenda kushambulia. Kwa hiyo Unapozungumzia low block, Yanga wana kazi kubwa sana kuzifanyia kazi low block. Mipira ukichanuka kama hivi, muona kama Mzize, ukimwona unamuona kama Aziz Ki akiwa kwenye nafasi anakuadhibu. Na jana inawezekana angefungwa zaidi ya magoli 5 Jana.
Jana.
Dube kakosa nafasi ngapi?
Nyingi sana.
Aziz Ki na Mzize,
Pia akakosa za kutosha.
Chama kaingia naye kakosa, huyu na golikipa uso kwa uso, umeelewa?
Za kutosha. Ingeingia 10 pale jana.
Kwa hiyo ni utumiaji tu wa nafasi, kwa sababu KMC aliamua kucheza, kajua tutafungwa, lakini hebu tukacheze kwa uwezo wetu. Niwapongeze kama nilivyosema, ni wachezaji ambao hawana majina, hawana uzoefu mkubwa, lakini niwaambie KMC msimu ujao wasajili.
Waongeze watu.
KMC ni kama wanaitana, sijui nafanya nini, sijui mbona hawachukui majembe. KMC wako hapa mjini,
Watoto wa mjini kabisa.
Hawachukui majembe. Yaani KMC unajua ni manispaa. Hela wanayo. Hela wanayo, wakasajili watu wa maana. Kuna wachezaji wengine unaona hivi yuko KMC huyu kweli? Yani kocha anaweza kalaumiwa tu kwa sababu ya usajili wa wachezaji ambao yani amelazimisha kutokana na mfumo wa nini? Wa mazingira. Nadhani utakuwa umemsikia alichokizungumza Kally Ongala.
Kali Ongala.
Kwanza amewapongeza GSM. Ile ni picha kwamba kwa sababu wamewekeza. Ameshindwa tu kuambia tu KMC, tafuteni tajiri mwenye pesa au wekeni pesa, au watu mlionipa hawezi kwa hata nafasi ya 4.
Kama tafuteni tajiri mwenye pesa.
Si umeelewa?
Hiyo ndio maana yake halisi.
Kwa ujumbe ambao kautoa, watu wanaweza kumtafsiri vibaya kwa sababu pia alishawahi kucheza Yanga. Kwa hiyo inawezekana ndani yake kuna wananchi kidogo. Anaweza kama ameteleza hivyo. Watu akachukulia huko.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye ameelewa vizuri, anawaambia KMC kwa maana manispaa ya Kinondoni, jamani, ongezeni pesa, waleteni watu wa maana.
Wakachukulia huko. Ongezeni pesa.
Mtu ambaye unamuona angalau hata tachi za mwisho za ushambuliaji, Chilunda kuna muda fulani dribble kidogo na aliingia kipindi cha pili. Lakini angalia mtu mwingine nani ambaye unaona kabisa alijaa kuwa kama mchezaji ambaye anatisha? Hakuna. Umeelewa? Kwa hiyo alichokisema kwa maana ya kocha wa KMC Kally Ongala alitafsiri tu kwamba KMC waende wakasajili msimu ujao, wasianze kuokota okota tu, waanze na mipango, wafungue benki, wana hela.
Yes.
Hawa ni maspaa.
Wana pesa ya kutosha.
Kuna watu wa kuenda kuwasajili ambao ukimwambia nakupa jukumu la kwenda kufanya. Lakini nashangaa hata kipindi cha usajili mdogo wa dirisha dogo, kuna wachezaji walikuwa wanapatikana, wakaenda hata kuwasajili watu wa maana kabisa pale.
Sawa, lakini kwa kauli yake ambayo pia ukiachana hiyo alisema kwamba ukicheza na timu kama Yanga unajua tu lazima utafungwa. Haoni kama hii ni miongoni mwa kauli ambazo yeye kama kocha zinanyong'onyesha hata wachezaji. Unajua kumbe tukutana hizi timu kubwa tunaenda kufungwa tu, then watu wakarelax.
Unajua mimi nishai kuzungumza siku za hivi karibuni na chombo fulani cha habari, nikamwambia ligi yetu ni ligi dhaifu, ila sisi wenyewe hatutaki kukubali. Tumeambiwa kwamba sisi tuna nguvu, si ndio? Lakini si wenyewe tukienda kujitafutia utafiti wenyewe tutajigundua ni dhaifu.
Ndio.
Ligi yetu ni ya Yanga, Simba, Azam. Sasa hivi na Singida kidogo wamesajili sajili kidogo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya vitu vingi huku chini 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 chini, kuna vitu vingi sana hivi. Hao watu ambao walituambia sisi tuna hadhi ya ligi, wakienda kuvichokonoa kuviona utaona kumbe hatuna hadhi hiyo ya ligi. Umeelewa?
Ndio.
Kwanza makocha wenyewe, makocha wetu. Nilizungumza kuhusiana na kocha kwanza wa Tanzania Prison. Ametoka kwenye mchezo akasema tulijua tutafungwa. Hivyo hivyo alichokisema, tulijua tutafungwa. Ulijua utafungwa, maana yake ukuambia, ukuwapa plani ya wachezaji kwenda jinsi ya kwenda kufanya nini?
Wachezaji kwamba yes, kwa kwenda kupambana.
Kupangua ngome ya timu pinzani. Kwenye mpira miguu mnapocheza wote mnafanana, mna miguu sawa sawa.
Wachezaji idadi sawa.
Inayotofautiana ni quality, utumiaji wa nafasi. Naamini kwa kauli nzuri ya kocha itakiwa aseme kwamba niliwapa majukumu wachezaji wangu hawakuyatimiza. Na ndivyo hata timu kubwa zinafungwa. Timu kubwa zinafungwa, hata Madrid wanafungwa na timu za kawaida kabisa. Unampa majukumu lakini ya kwenda kuyatimiza. Lakini sio kwamba tulitegemea kwamba tutaenda kufungwa. Maana yake ulijiandamani toka mwanzo kwamba mimi bwana mimi wa kufungwa. Kwa hata ulivyoenda kucheza, unaona nitafungwa goli ngapi?
Tafungwa tu.
Hata hizo goli nimemsikia hata kauli anasema hizo goli 5 tulikuwa tumedeserve. Ha, goli 5.
Zimeingia 6 tu.
Kono la nyani.
Na kuondoka na moja.
Alafu sasa KMC wana historia kufungwa goli nyingi na Yanga.
Na Young Africans.
Hata msimu uliopita alifungwa goli 8 msimu mzima. Umeelewa? Sasa hii kitu inatakiwa makocha wetu pamoja na Wamesomea ukocha, lakini hata kauli za kuwasaidia wachezaji.
Ziwe nzuri kidogo.
Mchezaji ukimwambia bwana, hii ni mechi ambayo unaenda kukutambulisha wewe, nakupa hii mechi, kafanye kazi.
Kapambane.
Kuna baadhi ya timu ambazo zimeifunga Yanga, sio kwamba walikuwa bora, ila tu makocha pengine walioambia bwana, hii ndio mechi za kujiuza, hizi ndio mechi za kujionyesha wewe una uwezo kiasi gani.
Ndio.
Tumia energy yako, tumia akili yako, tumia mfumo ambao nakusaidia, kwa sababu anacheza hivi, wewe cheza hivi, jitume kwa kiwango hiki. Unaifunga. Lakini kusema tulipanga, no, hiyo sio kauli ya makocha ambayo inatakiwa kuwa hivyo. Maana yake pia tunaiona hii ligi kuna baadhi ya timu zinajiandaa kuingia uwanjani huko tayari zimeshafungwa. Yaani za matokeo wanaanza kupunguza tu idadi kwamba tutapunguza au tutaongeza, itatokea ngapi, lakini huko umeshafungwa. Haiwezi kuwa sawa.
Sawa, Lugano, pia turejee kwenye kauli ya Ali Shaban Kamwe. I mean, sio kauli. Kile kitendo cha yeye kuitwa kwenye kamati ya maadili. Tumeona kuna wasemaji wengi Tanzania, lakini sijawahi kusikiga hizi fununu fununu sana. Ila kwake yeye imekuwa mara kwa mara akimisbehave kwenye masuala yake ya hii kazi ya usemaji. Wengi wakisema Ally Kamwe inahitajika kuchukua notes kwa Ahmed Ally.
Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao na waheshimu sana hasa katika uongeaji. Wakati Ally Kamwe anaanza kuwa msemaji, mimi nilikuwa sioni uwezo wa Ally Kamwe, sawa, kuwa msemaji mzuri. Kabla nikiri kabisa hapa, nilikuwa sikuona uwezo wa Ally Kamwe kwamba anaweza kuwa msemaji mzuri. Lakini alikuja kuni prove wrong mara baada ya kufanya nini? Kusemea Yanga.
Young Africans.
Ni mtu ambaye kuna sehemu alikuwa anahitaji sana kutumia hekima, sawa, Lakini kuna sehemu huwa anajisahau, anaongea vitu ambavyo havistahili kuongea. Lakini kuna sehemu, kwa sababu mimi nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye asingeweza kusimamia kasi ya Yanga kama msemaji.
Ndio.
Lakini baadaye nikaanza kusema jamaa anaongea, anaweza kuongea, anaweza kupangilia, anaweza kubuni, anaweza, of course ana credit zangu. Lakini ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na makosa mengi kwenye matamshi yao. Ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa maneno makali hata kuwatukana watu. Yani live kabisa. Ally Kamwe ni wakati wake wa kujitathmini. Mimi kwangu namuona ni msemaji mzuri sana.
Ndio.
Binadamu huwa tunasema anateleza. Sawa. Mimi nilikaa kimya, sikuweza kuzungumza hata ile la aliyozungumza kuhusiana na Sanda akiziponda jezi za Simba.
Ndio.
Sikuzungumza, nikajua ni kijana wetu anaanza kawa mwenzetu, anaweza kama ameteleza. Kawaida binadamu, hata mimi naweza kateleza.
Kateleza.
Umeelewa? Likaja kabla ya hapo kulikuwepo na swala la Mgunda.
Mgunda.
Utakuwa unakumbuka.
Ndio nakumbuka.
Ile swala nikasema pengine alitaka kuongea kitu fulani ameteleza.
Mbagala.
Lakini limekuja hili ambalo linazungumzwa saizi kwenye kamati ya maadili. Ni sehemu mbaya sana ambayo wanatakiwa kujitathmini. Inaenda kumpeleka sehemu mbaya sana. Umeelewa?
Ndio.
Linaenda kuondoa CV yake. Unajua kama nilivyosema ni msemaji mzuri na mjua. Lakini sasa hivi ile usemaji anasema mimi ni msemaji wa CAF. Sasa watu wanaenda kumtoa vyeo vya usemaji wa CAF.
Wanamdogosha.
Kuna semina ambazo hawa maafisa habari huwa wanapewa. Umeelewa?
Ndio.
Maafisa habari huwa wanapewa semina kila msimu unapoanza. Nadhani ni mara mbili. Sawa, kila msimu mara kwanza na mara pili mnapewa semina. Kuna semina moja ilifanyika Tifan. Baada ya semina mwenyewe nilienda nikaongea nao.
Ndio.
Sawa, nyingine imefanyika msimu huu ambao of course kwenda. Lakini yote hiyo ni kuwajenga kwa maana ya maafisa habari kujua mipaka yao ya kuzungumza, kujua namna ya kuzungumzia vilabu vyao, mipaka ya kuto kuwakwaza watu wengine. Sasa kama Ally Kamwe alifanya kosa la kwanza kwa Mgunda, unakumbuka alimwambia kati ya andazi na Mgunda kipi bora?
Anachagua andazi.
Unachagua andazi. Ile ilikuwa sio kauli ya kiungwana, haikuwa sawa. Nikajifili angeniambia mimi. Unajua unamwambia Mgunda ambaye ni mtu mkubwa, kajiimarisha, inawezekana usimwathiri.
Ana image yake tofauti.
Lakini utakuja kumtamka mtu ambaye unaweza kumpelekea athari za moja kwa moja kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa sababu influence ya Ally Kamwe sasa hivi ni kubwa toka yuko Yanga. Umeelewa? Kwa ukisema kitu kinaenda kumwathiri, kinaweza kaenda kaathiri hata product zake. Umeelewa?
Ndio.
Sasa akatajwa Mgunda. Ile ilikuwa alimuattack kumuona kama ni mtu ambaye hana thamani. Mgunda hakufanya chochote, lakini baadaye akasameana yakaisha.
Yakaisha.
Ni mtu mzima yule. Likaja lile ambalo alizungumza swala la kibiashara. Lile Sema kwa sababu ya utani wa Simba na Yanga unaweza ukamkingia kifua. Brother, ukizungumzia swala la kwenda kuiharibu biashara ya mtu. Wakati tunasoma tupo chuo, kuna vitu vinaitwa PR.
Ndio.
Sawa, somo la PR.
Ndio.
Unafundishwa kuwa msemaji wa sehemu. Yaani unaambiwa unapoigusa brandi ya mtu, sawa, ni sawa na kugusa jicho la mtu.
Yes.
Inawezekana mtu ukamfanya sione tena kwa sababu wewe tu umeitaja brandi ya mtu vibaya.
Vibaya.
Kwa hiyo hata kama unataka kuitaja brandi yake vizuri, hakikisha yuko tayari kuitaja wakati huo. Maana ya brandi. Sasa ukizungumzia kwa Ally Kamwe alivyomtaja kwanza Sanda, ile ni bidhaa ambayo iko kwenye biashara inauzwa. Ukiniambia biashara ile si mbaya, ilikuwa sio kauli nzuri, ilikuwa sio kauli ambayo inafaa. Umeelewa? Sasa ili ya sasa hivi wamemwita kwenye kamati ni kwa sababu taarifa ambayo nimezisikia, alianza kucriticize waamuzi. Ndio maana nikakwambia katika watu nilikuwa naamini katika uzungumzaji ni mzuri, Ally Kamwe ni mzungumzaji mzuri ambaye mimi sikumtegemea. Kwa hiyo kanipa kitu, alinipa kitu kipya. Lakini the way jinsi ambavyo anazungumza, anajipeleka kwenye shimo.
Ndio.
Kwa sababu kama malalamiko yatakuwa mengi hivi, viongozi nao wanachoka. Yanga atachoka, atasema sasa hii nini?
Kuna namna ajifunze kwa Ahmed Ally hapa.
Ahmed Ally, sijasikia lalamiko lolote kuhusiana na Ahmed Ally.
Ndio.
Ahmed Ally hata kama anamtania mtu, atamtania kwenye engo ambayo wewe mwenyewe ndio utangamua kwamba anamtania huyu, huyu ndo huyu anayemtania. Si ndio? Utaanza kumuuliza afu atakukwepa.
Ufikirie sana.
Anarudi kwa sababu Ahmed Ally na Ally Kamwe wote ni waandishi wa habari, ndio maana wako pale.
Ndio.
Warudi kwenye PR, wanasemaje? Unapojifunza PR, unapotakiwa kwenda kuiongelea taasisi, unatakiwa uweje?
Miko ipoje?
Ili usiziharibu taasisi zingine, unatakiwa uwe na mipaka ya kiasi gani? Kwa hiyo inaweza kafikia hatua kwa sababu kuna wasemaji wengi ambao walipita ndani ya hizi klabu, Yanga na Simba watu wamepita, umeelewa? Baadaye Engineer Said ambaye anamuona kama ni mshikaji, unasema siwezi kuachana naye bwana.
Hivi lakini tukimalizia Lugano, mbona ukifuatilia wasemaji wengi wakiwa Yanga ndo kama wao ndo wanakuwa na hizi kesi kesi sana. Nakumbuka kwa uelewa wangu mimi tangu naanza kufuatilia soka la Tanzania, namkumbuka alikuwa nani huyu kipindi Manara yuko Simba, Jerry Muro, achana Bumbuli kwanza.
Bumbuli. Jerry Muro,
Jerry Muro, Bumbuli sijawahi kusikiaga mambo yake ya kufungiwa fungiwa. Jerry Muro naye alifungiwa yule. Akaja Manara naye kaja Yanga Africans akafungiwa. Wa Simba mbona tuwasikii hivyo vitu?
Nadhani pia labda inawezekana ni labda wanawezekana brashiwa vizuri wakiwepo ndani. Unajua unaweza ukabrashiwa kwa jumla pamoja na maafisa wengine wa habari, lakini pengine ndani ya taasisi ukawa na miongozo ambayo ukaanza ukapewa. Inawezekana Simba amejiongeza zaidi kwenye hilo swala.
Kwenye miongozo yao.
Unapokuwa na mtu anaitwa msemaji, yani unamzungumzia mtu ambaye anakupa sura nzima ya klabu yako.
Ya klabu yako, yes.
Umeelewa? Mimi mpaka dakika hii tulisimamishwa kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania nikiwa kama afisa habari na msemaji wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Tulisimamishwa na waziri mara baada ya kuwepo na tuhuma fulani fulani ambazo mpaka dakika hii hajawa wazi. Mimi nilikaa miezi mitatu nataka kuifahamu vizuri taasisi na kitengo hicho ni kipya ndani ya kamisheni. Unaanzeje kwanza kuwa msemaji? Watu wanaelewa. Umeelewa? Tukaanza kutengeneza mifumo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila taasisi inatengeneza picha yake. Kwa hiyo inawezekana Simba kuna namna ambavyo wametengeneza picha ya msemaji wao aweje. Kwa naye anapita kwenye njia hiyo. Sio mbaya Yanga akajifunza kwa Simba kwa kile ambacho Simba anakifanya.
Anakifanya.
Tatizo, shida ni hivi vilabu kwenda kujifunza Simba kwa Yanga, hata kwa yani nakwambia, nikwambie, nikuhakikishie.
Ni ngumu.
Wakikwambia siku Yesu labda anashuka kwenda kuja kuchukua watu, afu upande wa Simba ndo wakapata hizo taarifa mapema, kama bwana tuondoke, Yanga hawaendi. Yanga atagoma, atasema nendeni nyie.
Sio kweli kwanza mnatudanganya.
Mungu anakuja kwambia bwana mnataka mwende mbinguni sasa hivi. Watu wa Yanga ndio wametangulia kupata taarifa, wanakuja kuambia watu wa Simba, wataambia mimi sisi hatuendi, kwa sababu wameshajiwekea hivyo.
Watu wa Simba.
Kitu kizuri kikitajwa na Simba, Yanga hataki kukifanya.
Hawataki kukubali kabisa.
Kuna mchakato mzuri ushawahi kufanyika hapa, ulikuwa mzuri wa kuwapa sana hela, lakini kwa sababu ulianzishwa na mtu kutoka Simba, Yanga wakaondoka.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.